Serikali imedhamiria kukomesha vitendo vya rushwa katika miradi ya ujenzi nchini kwa kuhakikisha kuna kuwepo uwazi na uwajibikaji kwenye matumizi ya fedha. Akizungumza katika ufunguzi wa semina ya sekta ya ujenzi, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia ujenzi, Dr. Leonard Chamuriho amesema ni lazima miradi ya ujenzi ionyeshe thamani ya fedha iliyotumika kwa jamii.
Serikali tunasema kwamba tunataka tuwe na ujenzi ambao uko wazi, usio na tupate thamani ya fedha. Kwa hiyo msimamo wa serikali ni kwamba thamani ya fedha izingatiwe na rushwa isiwepo katika majenzi.
Kichwa wa semina hiyo Mhandisi Kazungu Magili amesema utafiti uliofanywa kwa miezi mitatu umebaini vitendo vinavyoashiria kuwepo kwa rushwa.
Mfano, sheria yetu ya manunuzi inasema kwamba vitu viweke wazi mwanzoni mwa bidders, mwa wazabuni. Wazabuni wanapokuwa wamechaguliwa kuweza kufanya mradi fulani, inatakiwa wawe wazi, na kuna fomu fulani kwa mujibu wa sheria au regulation ya sheria yetu ya manunuzi wanatakiwa waipeleke PPRA. Lakini sio hivyo tu, mwisho wa mradi vile vile inatakiwa iwepo fomu fulani kuweza kuonyesha kwamba mambo haya yameenda kwa uwazi. Lakini sasa je, fomu hizo zinapoenda huko ni kweli tunaridhika na huo uwazi ambao umetolewa na wale procuring entity kwamba kweli ni wazi? Hilo ndio swali. Sasa katika kubaini hilo swali, tukaona sasa kwamba ni muhimu hizi fomu tuweze kupata na sisi access kama wadau wa sehemu zote tatu, civil society, private sector na government, ili kuziweka wazi katika public waone kwamba kweli rushwa hapa haikuonekana, hakukuwa na mianya ya rushwa.
Sheria ya ujenzi ya mwaka 2011 wapo baadhi ya makandarasi ambao hawafuati sheria hiyo. Semina hiyo inatarajiwa kutoa mapendekezo yatakayosaidia kufuata na kusimamia sheria za ujenzi katika miradi hiyo nchini.